Matukufu aliyoyafanya nidhamu, bila ya kanuni, bila ya desturi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha kwamba maisha sahihi yanapatikana pale ambapo wanadamu watatimiza wajibu wao katika kuziheshimu na kuzitekeleza sheria zilizoko mbele zao, Mwenyezi Mungu ametuteremshia vitabu 104. Vitabu 104 mashuhuri vikiwa ni vitabu vinne. Na vitabu hivi vyote vimejaa sheria za kuwaongoza watu husika katika maeneo husika na wakati husika. Mwenyezi Mungu amevishusha vitabu au nyaraka, suhufa zinaitwa, 50 kwa Shaith. Shaith ni mmoja wa watoto wake baba yetu Adam. Huyu aliteremshiwa nyaraka au dokumenti 50 ambazo zilikuwa zimebeba sheria mbalimbali za kuongoza katika nyakati hizo. Lakini Mwenyezi Mungu alizishusha nyaraka 30 kwa Nabii Idris, nazo zikiwa zimebeba nidhamu ya maisha na sheria mbalimbali katika nyakati za Nabii Idris. Lakini pia Mwenyezi Mungu alimshushia Nabii Ibrahim suhufa 10, na hizi alizitaja Mwenyezi Mungu katika Suratul A'la pale aliposema, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hakika hizi ni katika nyaraka tukufu, nyaraka za awali kabisa, nyaraka za Ibrahimu na Musa. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshushia nyaraka 10 Nabii Musa kabla ya Taurati. Hizi ni nyaraka 100 zote zikiwa zimebeba sheria mbalimbali za nyakati husika. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta sheria ambazo tumezifahamu na kuzizingatia nyote sote hapa duniani. Kwanza akianza na Zaburi, Zaburi ambayo alimteremshia Nabii Daud ikiwa imejaa sheria, miongozo, namna ya kuishi, namna ya kuamiliana watu kupitia Zaburi. Lakini pia akamshushia kwa mara ya pili Nabii Musa Taurat, ambalo linajulikana kwa Ahdul Qadim au Agano la Kale. Alimshushia Nabii Musa Taurat ikiwa ni mwongozo kwa Waisraeli waufate mwongozo huo katika maisha yao, waweze kupata maisha na wanadamu wote ambao watakuwa wanaishi kwa kuifuata Injili. Na mwisho akaja akaiteremsha Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ikiwa ni mwongozo na sheria mbalimbali kwa watu ambao wanaishi katika wakati wa Qur'an. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe Watanzania wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuata na kutii sheria zote bila shuruti. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiwezeshe sekta na idara ya mahakama kufanya kazi zake kwa uadilifu, kuhimili changamoto zote, ikiwemo changamoto ya rushwa, ikiwepo changamoto ya kuwasimamia wale ambao hawana uwezo, maskini, mafakiri, wajane, mayatima, ili nao waweze kupata haki zao. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kusimamia haya yote. Na mwisho tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afya njema na wasaidizi wake wote. Tunaiombea mahakama mkoa wa Pwani chini ya hakimu mkazi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa mahakama. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape taufiki, awape ithbati ya kusimamia shughuli zenu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.